Usinione nacheka na kucheka wewe mwanaume uliyechorwa unayenitazama, usiyekuwa na mbele wala nyuma, kulia wala kushoto. Umesahau hata maandiko yanavyosema kwamba mwanaume utatafuta kwa jasho. Wanaume hamtaki kazi, matokeo yake mnalelewa. Unalelewa na mwanamke. Hujachorwa wewe, umechorwa. Unashindwa kufanya maamuzi yako kwa sababu huna pesa. Mwanamke anakutawala, anakupeleka anavyotaka. Wewe umechorwa wewe. Ndio maana nacheka. Unamtegemea mwanamke kwenye kila kitu, hata nguo yako ya ndani unamtegemea mwanamke. Ikifika sikukuu, hela unategemea kwa mwanamke, alafu unasema hujachorwa. Wewe umechorwa wewe. Alafu cha ajabu kinachonishangaza, ninyi ndio wanaume ambao hata mkienda baa hamna maamuzi ya kuagiza. Eti unasikia nakunywa nachokunywa baby. Sio unakunywa nachokunywa baby, huna hela, umechorwa wewe. Sio kama nasema usimpende mwanamke mwenye hela. Mpende lakini kwa kidogo hicho hicho. Na wewe jiendeleze, na wewe jiongeze, kuza uchumi wa mke wako, kuza na uchumi wako. Sio umekaa sebleni unageuka kulia kushoto, kazi yako kuagiza juisi, au sijali lete juisi, au sijali. Wewe umechorwa. Unatakiwa uwe na maamuzi. Mwanaume mwingine aliyechorwa anamsindikiza mke wake saluni, hana pa kwenda, amekaa anaegemea gari, eti anamsubiri mkeo atengenezwe nywele, eh? Na mke alishakupiga biti, ukiondoka na kupokonya funguo ya gari unashindwa kuzurura kwenda kutafuta moja moto moja baridi, wakati wife anatengeneza kichwa. Yaani ukifanya masiara hata boxer zenyewe utapokonywa. Umechorwa wewe.